Bado,
The house for a preacher,
na hii pia bado,
and even the worshiping place, the church, as you can see, there is no floor, but God is still with us.
lakini Mungu yupo. Ni nguvu ya watu wachache tu,
It is just the power of few people,
kwa sababu wenzetu wale wanaokaa Masai, wale wa Masai wanakaa kule,
because our fellows Maasai who live far from here,
sehemu kubwa ni kina mama,
the big part of it is women.
hawana mamlaka kwenye mbuzi na ng'ombe na kondoo kwamba niuze nitoe kwa Bwana.
They don't have power to say, I can take this goat or cow and sell it and bring it to church.
Basi wazee wenyewe si Wakristo, hawaji kanisani,
As for men, they are not Christians, they don't come to church.
lakini iko siku Mungu atawabadilisha, tunaamini hiyo.
But we believe someday God will change them.
Bwana Yesu.
Will you tell him we will pray for those men and he will pray for us?
Okay, anasema kwamba wataomba kwa ajili ya wale na sisi tuombe wao.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Basi kwa hiyo ndivyo tulivyo sisi hapa, bado tunajaribu kuendelea endelea.
So that's how it is here. And.